Barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Siku zote ukiona mavundevunde ya kitanda angani ni ishara ya mvua kuanza kunya. Na hewala kwa kuchagua na daima kuenzi KUTV Mizizi ya Habari awali yote. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Naomba ustakiri nisome vidokezo halafu tuzamie habari tulizokuandalia. Hakuna kura ya maoni itakayoandaliwa kwa faidi wanasiasa, asema Ruto katika warsha kujadili sheria za ugatuzi Mombasa. Maafisa wa EACC wavamia nyumbani kwake aliyekuwa waziri wa uchukuzi Michael Kamau. Mahakama ya juu yaanza kusikiliza kesi ya uavyaji mimba. Na michezoni, mkufunzi wa timu ya Zoo Kericho Sammy Okoth atajwa kuwa kocha bora wa mwezi wa 4. Karibu kwenye kinaganaga cha Mizizi. Tunaanza na habari kuwa naibu wa rais William Ruto amepuuzilia mbali uwezekano wa kuwepo kwa kura ya maoni ili kubadilisha baadhi ya vipengee vya katiba. Akizungumza leo wakati wa ufunguzi rasmi wa warsha kujadili sheria za ugatuzi ambayo imewaleta pamoja maseneta na wawakilishi wa wadi zaidi ya 2000, Ruto amesema kuwa kura za maoni zitakazokubalika nchini ni zile za kumjenga Mkenya na wala si wanasiasa. Kongamano hilo lililong'oa nanga siku ya Jumatatu linatarajia kujadili nafasi ya wanawake katika maendeleo, ugavi na matumizi ya fedha kwenye kaunti pamoja na mswada tata kuhusu kubuni hazina ya ustawishaji wa wadi, mradi ambao utagharimu shilingi bilioni 24. Maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC wamevamia nyumbani kwa aliyekuwa waziri wa uchukuzi Michael Kamau. Maafisa hao walifika katika nyumba yake iliyo kwenye mtaa wa Karen leo asubuhi bila kutoa taarifa yote kuhusu msako huo. Kamau anakabiliwa na madai ya matumizi mabaya ya afisi, hususan ukiukaji wa sheria za utoaji zabuni ya ujenzi wa barabara ya Kamukuywa Kaptama Kapsokwony hadi Sirisia. Serikali imehifadhi vyakula vya kutosha katika maghala ya kitaifa kwa ajili ya waathiriwa wa mafuriko. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa akizungumza alipokuwa akizindua mpango wa usambazaji wa vyakula vya msaada kwa waathiriwa wa mafuriko kule Tana River. Wamalwa pia alitumia fursa hiyo kuwaonya viongozi wa kisiasa dhidi ya ugavi wa vyakula kwa mapendeleo. Kulingana na Wamalwa, wanasiasa kule Pwani wamekuwa wakihusika katika ugavi wa vyakula kwa njia ya mapendeleo.
Kile tunataka niombe wanasiasa wasiweke siasa kwa mambo ya mikasa kama hii, kwa mambo ya chakula.
Tumehofia hapa sababu hii manyumba nilikuwa na ng'ombe, nilikuwa na kuku, hata kuku kwa maji, na sasa hata sina uwezo.
Siku chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutia saini mswada wa matumizi ya mitandao wa mwaka 2018 na kuufanya kuwa sheria, Wakenya wameelekea mahakamani kupinga utekelezaji wa sheria hiyo. Na namna anavyoarifu mwanahabari wetu Victor Nabiswa, Mkenya Geoffrey Maina na kundi la vijana kutoka kaunti ya Kisii wanashikilia kuwa sheria hiyo itawanyima Wakenya haki za kimsingi na uhuru wa kujieleza.
Alipotia saini mswada wa matumizi ya mitandao mwaka wa 2018 na kuifanya sheria mapema wiki iliyopita, Rais Uhuru Kenyatta hakufahamu kuwa sheria hiyo ingepokea upinzani mkali kutoka kwa baadhi ya Wakenya. Ijapokuwa tangu mwanzoni mswada huo ulipokea upinzani mkali kutoka kwa wanahabari nchini kwa misingi kuwa ungelemaza uhuru wa vyombo vya habari, hatimaye ulipata uungwaji mkono kutoka kwa Rais Kenyatta, japo sasa wengi wamegundua kuwa utakuwa mzigo mzito kwa Wakenya.
Some of our brothers and sisters who work in the Port Estate, they have also been victims. Yeah, they have been victims of circumstances whereby they get reports, and because it is their responsibility, and we really like them because they give us information on time.
Hivi sasa Mkenya kwa jina Geoffrey Maina na kundi la vijana kutoka kaunti ya Kisii wamepinga sheria hiyo, Wakitaka mahakama kuingilia kati na kusitisha utekelezaji wa sheria hiyo hadi pale utafanyiwa marekebisho.
The computer and the cybercrime bill which has been enacted. This mere campaign, it will no longer help us. So we are saying those people should desist and do their job.
Wanaounga mkono sheria hiyo wanasema itatoa suluhu kwa dhambi zote za mtandaoni jinsi yamekuwa yakishuhudiwa nchini katika siku za hivi karibuni.
What is the view of that person when akionekana in a given place at some point? People will not be receptive to that person because of that kind of fake news. So the use of social media, it's actually good to be sober.
Sheria hiyo inapinga usambazaji wa habari gushi na uchochezi mtandaoni, kueneza picha na video za ngono, ugaidi wa kimtandao na udukuzi wa kurasa za mitandao ya kijamii pamoja na mitandao ya makampuni. Iwapo utapatikana ukieneza habari gushi na semi za uchochezi, utaadhibiwa shilingi milioni 5 pesa taslimu au kifungo cha miaka 2 gerezani au yote miwili. Usambazaji wa picha na video za ngono mitandaoni kutakugharimu faini ya shilingi 300,000 au kifungo cha miaka 30 gerezani au yote miwili. Iwapo utajihusisha na ugaidi wa kimtandao, basi utatozwa faini ya shilingi milioni 5 au kutupwa ndani kwa miaka 10 au yote miwili. Na hatimaye, iwapo utapatikana na kosa la udukuzi, utatozwa faini ya shilingi 200,000 au kutumikia kifungo cha miaka 3 gerezani au yote miwili. Adhabu ambayo wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanapinga vikali.
If a youth is arrested ostensibly because he has committed one of the crimes as described in the Act, at what point will he raise the millions that they are supposed to pay?
And we understand that there could be legitimate security concerns, but that cannot supersede the rights of the citizens. Even we have cases where a similar law has been enacted and the courts have struck down those kind of laws.
Wachanganuzi Michael Olentiapati na Ndung'u Wainaina wanataka serikali kutupilia mbali sheria hiyo, wakisema inalenga kuwanyamazisha Wakenya ili wasiihakiki serikali ya kitaifa.
Should this law be used to A, curtail the freedom of expression or infringe on the freedom of expression, B, try to shield the public from scrutinizing the public officials or any other state officer, and C, should the law be used to target whistleblowers?
And I think somebody can go to court today and challenge that law on the basis of public participation.
Lakini hadi pale kesi hiyo itakaposikizwa na sheria hiyo kufanyiwa marekebisho, itabidi Wakenya wajitahadhari wanapotumia mitandao. Pamoja na kuwa sheria ya matumizi ya mitandao mwaka wa 2018 imeanza kupokea upinzani mkali kutoka kwa baadhi ya Wakenya, sheria hiyo inapania kudhibiti matumizi ya mitandao nchini. Hivyo basi, iwapo wewe ni mmoja wa wale ambao hutumia mitandao visivyo, chuma chako ki motoni. Victor Nabiswa, KUTV, Nairobi.
Mtazamaji, awamu ya kwanza ya Mizizi ya Habari inakatika. Nikirejea nitakuwa na kueleza kuhusu kesi ya uavyaji mimba. Endelea kutazama KUTV.
Now, when we were starting the nation 50 years plus ago, when we got independence, we are close to 2 million people, 3 million people. Right now, in the next census, which is going to be carried, I think, in 2019, we will be heading 45 million plus. We will be closing up to 50 million. And you ask, what's the solution of this? The solution of this has been suggested, that is birth control.
Ignorance is very dangerous, and by educating our young people, that becomes so nice a thing because of the sensitization that is happening.
A very good evening to you. Welcome to The Budding Entrepreneur.
SACCOs are very competitive. Even long before the interest capping, SACCOs have always given you interest at 1%, right?
Najuanga jiko lingine.
It's a savings culture, but we just want to go beyond just savings. You know, savings is when you part with your hard-earned money, and then he just waits for you. We want to move from savings to investments.
I'll take the 50 shillings because one, I love money, and two, I'll save it.
That's the beauty of it.
My name is Nixie Ann, and I'm here to teach you business this Thursday.
For all the girl with they sing song, yeah.
My name is Ororo Mwangi Wairire.
In the moto, Akufaju, Akufaju.
And today is Acoustic Friday. And I'll be hanging out with
The Legit Alive.
And of course, this will be a show where we'll be engaging young people.
Maybe a girl is raped.
Also,
Empowering them.
Social media can ruin your brand.
Itakuwa show ambayo utakuwa engaged, na pia hapa tutakuwa tunakuletea events zenye tutakuwa tuna cover za Power 254.
Vile tutakuwa tunaleta wasanii kabambe.
For the fall when you shake your bum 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 bum. See,
Naam, karibu tena mtazamaji. Mwanamke mwenye umri wa miaka 68 aliponea kifo jana baada ya kushambuliwa na mwanawe aliyetambuliwa kwa jina Zakaria Gichuhi. Kijana huyo alimkata mamake mkono kwa upanga. Haya kijiri, majambazi wawili kutoka mtaa wa Naivasha walishambuliwa na wenyeji hadi kufa. Haya na mengine ni katika mseto wa kaunti.
Mwanamke mwenye umri wa miaka 68 aliponea kifo jana baada ya kushambuliwa na mwanawe anayetambuliwa kama Zakaria Gichuki. Jirani wake Lucy Wanjiku alisema kuwa alisikia mayowe asubuhi na kuita watu ili kumsaidia mwanamke huyo. Kamanda wa polisi wa kituo cha Mathioya Pauline Mwangi alisema kuwa mshukiwa ametiwa mbaroni na atashtakiwa hivi karibuni.
Tukampeleka karibu na barabara ndio aende kwa hospitali. Sasa nakapeleka hospitali Kileleni. Yenye ako nayo ni ya mkono na kichwa, na hiyo mkono ya left sasa amekatwa kabisa mpaka ikakatika ikaanguka chini, na hiyo ingine sasa imekatakatwa hata haiwezi jisikia.
Officers wetu wamevisit that scene though hawajarudi. Tutapeana ripoti kamili baadaye, but the injured yako hospitali sahi.
Katika kaunti ya Naivasha, kioja kilitokea katika mtaa wa Naivasha baada ya wakazi wa eneo hilo waliokuwa na ghadhabu kuwashambulia washukiwa wawili wa ujambazi ambao wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji wa mtaa huo. Kulingana na Steve Mwangi, washukiwa hao wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji kwa kuwaibia, jambo ambalo liliwalazimu kukusanyika pamoja kama wenyeji ili kujadili jinsi ya kupambana na uhalifu.
Maana tuliona security, tukaona sasa vile tutafanya sisi ndio tutajilinda wenyewe, na ndio tumeng'ang'ana tukashika hao mashete wawili, na ni kweli ni wanaume wakubwa na ni watu walikuwa na tabia mbaya, kwa sababu wakati wameshikwa wakiwa wameshika nguruwe kubwa, wamechinja wakajiwekea kwao nyumbani wanakula, na manguo zingine walikuwa wameimba na vitu zingine walikuwa wameiba kwao. Kwa hivyo ni wanaume walikuwa wanafanya, ni timu kubwa ambayo imefanya kazi na hao watu, na sasa tumeamua hao wawili tuanzie na hawa, hao wengine watafuata baadaye.
Na tuko na furaha sana watu wa Kayole kwa sababu tumeona mkono wa Mungu. Sasa huyo hatusemi ni mkono wa mtu kwa sababu huyo ni mkono wa Mungu, kwa sababu hao watu wametusumbua sana. Hata tukienda town hatuwezi enda nyumbani.
Kwingineko, raia yeyote atakayeondoka nchini Kenya na kuelekea nchi nyingine kuajiriwa sasa atahitajika kuwa na cheti chenye leseni kutoka kwa serikali kabla ya kutoka nchini. Katika taarifa yake, waziri wa leba Ukur Yatani amethibitisha kuwa hakuna yeyote atakayeondoka nchini bila sababu bayana. Haya yakijiri, wageni nchini Kenya wamepewa hadi tarehe 21 Julai mwaka huu kupata vibali vya kazi. Kwa mujibu wa Wizara wa Usalama wa Mambo ya Ndani Fred Matiang'i, kuna wageni takriban 34,000 wanaofanya kazi nchini Kenya ambao baadhi yao hawana idhini.
Is it fair for us to use our hard-earned resources to the tune of 360 million to buy air tickets for people who are in our country illegally to go back? It's not fair. So we're asking them, they also have 60 days.
To either apply for regular status and get a genuine work permit, or tell us goodbye and leave.
Ambao baadhi yao hawana idhini. Matiang'i aliongeza kwamba serikali inatumia takriban milioni 360 kila mwaka kuhamisha wageni wanaoishi nchini kinyume na sheria. Njambi Kiboi, KUTV.
Katika janibu za nje ni kuwa wananchi wa Burundi wamepiga kura kubadilisha hatamu ya uongozi wa miaka 5 hadi 7. Kura hiyo inamaanisha kuwa rais wa sasa wa nchi hiyo Pierre Nkurunziza ataongoza hadi mwaka 2034 baada ya kipindi cha miaka 5 kubadilishwa kuwa miaka 7. Hata hivyo, viongozi wa upinzani wamekataa matokeo ya kura hiyo huku wakisema watakata rufaa mahakamani. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamedai kuwa uchaguzi huo haukuwa huru. Wanahabari wa BBC, CNN na idhaa nyingine za Uingereza walipigwa marufuku na kuagizwa kuondoka nchini humo wakati wa uchaguzi. Inakisiwa kuwa watu 15 wamefariki katika uchaguzi huo. Nilizaliwa Pierre Nkurunziza akiwa anaongoza na huenda nitakufa akiwa bado anaongoza. Taarifa hiyo inanipa fursa ya kupiga tama la maji na rejea hivi punde.
Think about the things you love: food, music, water, or basic life itself. Think about yourself. There's only one entity that provides it or makes it possible for you to even start thinking: the earth. To me, it underscores the responsibility to deal even more kindly with our source of life, to preserve and to cherish the only home we've ever known. My name is Anne Macharia. Join me every Wednesday on Earth Check, only on KUTV.
It's a new look and a new feel for the same great mashup show you have watched and enjoyed for the past 7 seasons. We spice things up in season 8, and I guarantee you nothing but pure entertainment as we highlight the glam in the fashion industry, local gigs, and mammoth concerts.
Let's go! Go! Go!
Not forgetting, you get to know your celebrities better.
What up, party people?
Eric Omondi hapa.
It's Nyanya.
Matata.
Be sure to catch up with me, Faith Maina, every Wednesday at 7:30 p.m. right here on KUTV so that we mash up all things entertainment.
What are we about, you ask? Education,
But there are some drugs like bhang. Bhang, when you start smoking bhang, it soon becomes a habit, and moving from it becomes difficult.
awareness,
Unaweza taka mzazi wako akuwe Facebook. There are some things that I do hata with my friends that siwezi taka aone.
and fun.
Our school is located in Kiserian, Kajiado County.
Students' Corner has you covered for all this and more. It's time for you to reminisce on your high school days. Be sure to join us every Saturday at 6 p.m. right here on KUTV. See you there.
Karibu tena mtazamaji, na sasa tunaingia viwanjani.
Timu ya raga ya Kenya ya wachezaji 15 kila upande imeshuka nafasi moja kwenye orodha ya dunia iliyotolewa na shirikisho linalosimamia soka duniani World Rugby. Kenya imeshuka kutoka nafasi ya 29 hadi 30, hii ikiwa ni kwa hisani ya Chile kuandikisha ushindi wa alama 97 bila jibu dhidi ya Paraguay kwenye mechi za dimba la Sudamerica Six Nations. Lithuania iliwahi ushindi wa alama 81-10 na kupanda hadi nafasi ya 34 huku Uganda ikishuka hadi nafasi ya 35. Kenya itamenyana na Uganda kwenye mechi ya kuwania taji la Mlima Elgon almaarufu Elgon Cup kwenye mechi ya mkondo wa kwanza itakayoandaliwa mjini Kampala tarehe 29 mwezi huu, 26 mwezi huu. Mkufunzi wa timu ya Zoo Kericho Samuel Okoth ametunukiwa zawadi ya kuwa kocha bora wa mwezi wa nne na shirikisho la wanahabari wa spoti nchini. Okoth aliandikisha matokeo mazuri wa mwezi wa nne baada ya kuiongoza Zoo kuiadhibu Posta Rangers, Tusker FC na Kakamega Homeboyz kabla ya kuwahi alama moja dhidi ya FC. Kampuni inayosimamia ligi kuu nchini KPL imekataa ombi la shirikisho la soka nchini kuahirisha mechi ya ligi kuu kati ya Gor Mahia na FC Leopards almaarufu Mashemeji Derby. Rais wa shirikisho la kandanda nchini Nicky Mwendwa alielekeza wasimamizi wa ligi kuu kuahirisha mechi ya Kogalo na Ingwe ili wachezaji wa timu hizo wajiunge na wenzao katika timu ya taifa Harambee Stars kwa mechi za kirafiki dhidi ya Uswazi na Equatorial Guinea. Gor Mahia na FC Leopards wana wachezaji 13 katika timu ya taifa Harambee Stars.
Definitely. Look at him. He just gets a ball from nowhere.
Game and probably controls it, changes it.
You could call it also Shaban Odhoji.
Na katika kuikata mikatale ni kuwa aliyekuwa meneja wa Manchester City na Real Madrid Manuel Pellegrini amezinduliwa kuwa meneja mpya wa timu ya West Ham kuanzia leo. Pellegrini amemaliza kazi yake na timu ya Uchina Hebei China FC, hivyo basi yuko tayari kuanza kazi mpya. Pellegrini amemrithi David Moyes ambaye kandarasi yake imefikia kikomo. Vilevile timu ya Arsenal iko tayari kutangaza Unai Emery kuwa kocha mpya. Hii ni baada ya aliyekuwa kocha wa miaka 22 Arsene Wenger kumaliza hatamu yake. Mtazamaji, chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Kabla ya kulikunja jamvi la mizizi ya habari, na ningependa kurejelea nukuu maarufu za wasomi ambao walikuwa viongozi na vilevile wanafalsafa. Rais John F. Kennedy wa Marekani alisema kwamba mali pekee ama urithi pekee ambao unaweza kumwachia mtoto ni elimu, kwamba hata ukifa atatumia elimu hiyo kufanya mambo yake maishani. Naye rais wa kwanza wa Afrika Kusini Nelson Mandela akasema kwamba silaha pekee ambayo mwanadamu anaweza kuitumia kujikomboa ni elimu, kwamba elimu ni muhimu sana katika maisha. Wakati mmoja nyanyangu aliniuliza kwamba mjukuu wangu, ni kwa nini watu wengi katika dunia hususan wakati wa wizi, watu wanapokimbilia mahali pa kuiba, hutaona mtu yote akienda kwenye duka la vitabu ama bookshop. Na akasema kwamba kasumba hii imeshamiri sana katika bara la Afrika. Kaniambia, mjukuu wangu, hakikisha kwamba unaamka asubuhi kabla ya jua kuchomoza, na unapokuwa na wakati soma, soma uwe na elimu. Elimu hiyo utabaki nayo, hata ukifa utakufa nayo, hakuna atakayekudai. Uwe na usiku mwanana, tukutane hapo kesho papo kudra majazi na majali wake mterehemezi. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Alamsiki.